Na Gerald Hando, baba na nusu.
Baba na nusu, tuongee na baba, tuache na huyu mwanaume.
Bwana Swebe,
Yeah.
naomba kwanza kabla ya yote, itakuwa siku nzuri leo bwana.
Eh. Eh.
Kile cheo chako kile cha urais kile kiseme kwetu leo. Sababu hii ndo tunaelekea siku ya wanaume, na bahati nzuri nasisitizia bahati nzuri, hapajawahi kutokea mtu yoyote ambaye kwenda kulalamika katika ngazi yoyote katika daraja lolote kuhusiana na Swebe Santana kutangaza yeye rasmi ndio rais wa wanaume Tanzania.
Yes. Yes. Naam. Eh. Yeah. Tanzania nzima.
Kwa hiyo Swebe, hiki kitu kwa kweli unastahili.
Makofi tafadhali. RDJ Kodi, asante.
Mimi mwenyewe kwanza, mimi kama mwanamume nilisema Swebe mkuwa jasiri sana kujibeba katika hili, kwa sababu kwanza katika hii tasnia yetu hii tumekuwa kila wakati tukizungumza na kuambiwa na kufundishwa jinsi ya kuzungumzia wanawake, haki zao na kadhalika na kadhalika.
Asante sana Bwana Gerald. Asante sana. Mm. Yeah.
Lakini wewe katika mazingira yao ukiwa na kina mama ukasimama kama rais wa wanaume, na kina mama yeye ni machachari
Mm. Mm. Yes. Ndio, na wamenuna hiyo unaonisimika leo hapa. Wao wamenuna.
nitasikitika kama utakuwa kwa kweli nitasikitika sana, sababu nikiangalia kwa makini, unless wao wanafanya sanaa ya kazi tu, lakini kimsingi kwenye mioyo yao wanakukubali.
Yeah, wanakusikiliza. Asante sana, asante sana, asante sana.
Wanakukubali mzee. Yaani wewe uko vizuri.
Yeah!
Yaani wewe uko vizuri.
Umesikia Hando?
Wewe ukitaka kujua sio ni hatari, ngoja ukosekane wewe hapa.
Yeah! I'm MSHUA Master. Master Mshua.
Pana pwaya.
Baba na nusu.
Yaani huyu anasema kwa nini tunamkataa wakati mwingine. Wakati mwingine anazingua.
Ana vurugu.
Sasa nazingua nini jamani?
Na Swebe hujawahi kurudi nyuma kuhusu haki za wanaume.
Yes, of course. Lazima tupambanie wanaume na mimi ndio rais wa wanaume.
Hujawahi. Hata katika mazingira magumu ambapo kwa saa nyingine ni wakati za mambo ya kuzungumzia mambo ya wanawake, lakini huwa unahakikisha na wanaume tunatetewa.
Yeah.
Swebe, mjipigie makofi bwana.
Makofi kwangu tafadhali.
Yaani hebu piga, sema mimi ni Mshua Master.
Mimi ni Mshua Master, popote pale ulipo, mimi ndio Mshua Master, rais wa wanaume. Na kama unabisha kiboyomoyo unajiondoa kiumeni. Taratibu, ndio kanuni za sheria na
Ongea basi, usipige kelele.
Yaani kama vile kapani.
Usipige kelele.
jamani. Mbona kama mna paniki?
Amepata faraja. Huu ni utambulisho rasmi. In fact haya maneno mimi nimetumwa nikwambie.
Asante sana.
Uongozi wa EFM unajua nitasema haya maneno kuanzia juu mpaka mwisho,
Asante sana, asante sana.
Wanaume wenzie.
Asante sana.
kwamba wote wanasema hivyo.
Yihi!
Kuanzia juu kabisa mkurugenzi na wenzake wote na wakurugenzi na meneja wote wameniambia nije niseme haya maneno. Kwa hiyo natangaza rasmi kwamba EFM inakiri na inakubali wewe ndio rais wa wanaume Tanzania.
Wow, good. Asante sana. Nimefika hilo.
Leo.
Vipi mmenuna wenzangu?
Sasa tunanuna hiyo vipi? Kwani si wanaume?
Kwani sisi wanaume
Kwani nyinyi hamna wanaume huko majumbani?
Kwani sisi wanaume?
Mkawape taarifa kwamba jamani, yule bwana mkubwa kashasimikwa rasmi kwamba ndio rais wenu. Kwa hiyo mkituzingua huku, ye rais anaweza akasema neno.
Sawa.
Mtawapa taarifa
Hilo la kwanza Dina.
Ndio, ndio.
Dina bwana. Sasa la pili bwana Dina, wewe ni mdau sana na wote hapa ni wadau kwenye tasnia hizi mbalimbali. Iwe ni burudani na hii ya kwetu ya habari.
ya habari.
Bwana tumefanya mambo mengi, lakini kiukweli kabisa siku ya wanaume wewe inapita kama upepo.
Ni kweli.
Kina baba tunawaacha.
Kama upepo. Ni kweli. Tunaye nacho, lakini tunafahamu wanasema wanamsema wazungu it takes two to tango.
Kweli.
Yani ni mwanamke na mwanamume ndio wafanya dunia inakuwa sehemu nzuri yenye furaha, amani na yote tokanayo. Au mimi nakosea Dina?
Naam.
Uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi.
Naam, kweli, kweli.
Sasa historia isitufanye sisi tuache kuzungumzia wanaume, kwa sababu hata hivyo wanaume wana nafasi na historia inaonyesha bayana kabisa wamekuwa na mchango mkubwa katika dunia kuifikisha hapa ilipo.
Sana.
Pamoja na yote, wanaume wamefanya mengi sana. Na wanaume wamepoteza kila kilichokuwa chao kwa ajili ya kuhakikisha dunia iko salama nzuri inaendelea.
Sana, sana. Sana. Sana.
Na kwa mfano mdogo tu, ni nchi chache duniani ambazo zinaruhusu hata wanawake kwenda vitani. Ina maana wanaume ndio wamekuwa wakifia nchi.
Yaani kila kitu, kila kitu.
Yaani wana nafasi. Lakini kwa sababu ya hizo za kihistoria na mapokeo, basi na mambo mengine acha tuzungumzie wanawake. Lakini sasa imefika mahala EFM ilivyoamua bana, angalau kwa mwaka huu tu tuzungumzie wanaume.
Tuweke, tumpe heshima yake.
Mshua Master.
Yaani nikasema mimi kama Gerald Hando, achana na mambo yangu kutangaza na nini. Nikaomba hata upenyo ije nikae hapa kwenye kipindi hiki mahususi kabisa.
Karibu sana.
Naongea kama mtu wa nje, ningelikuwa kama mtu ambaye nimealikwa kutoka nje barabarani. Na leo mimi naongea sio kama mtangazaji,
Ya.
Leo kama Mshua Master.
kama Mshua Master.
Mshua Master.
Sababu mwenyewe naamini ni Mshua Master wa ukweli kabisa.
Safi, good.
Yaani sina pressure. Yaani black and white.
Na ndivyo inavyotakiwa.
Nje ndani, ndani nje.
Ya.
Yaani maisha yangu hivyo hivyo, ni Mshua Master kweli.
Ya.
Na najua vile vyote kwa sababu niwaambie kitu kimoja, mimi nilisoma ile rasimu.
Rasimu ya katiba.
Rasimu ya katiba.
Zile sura tatu za awali.
Ndio.
Inazungumzia uzazi wa mpango, jinsi gani unajali kuhusu uzazi, afya ya uzazi, sababu mwanamke ndio mwenye uzazi.
Ndio.
Asilimia kubwa sisi tuna uzazi, lakini mwanamke ndiye anabeba uzazi na mengineyo.
Ya.
Kwa hiyo unajali vipi kuhusu uzazi wake yeye?
Ile afya ya uzazi.
Ya.
Mwanamume lazima uliangalie. Nikaipenda watu wamegusa kwa sababu uzazi ndio dunia.
Na kuna wanawake wengi wanakiri baada ya kutoka kujifungua kwamba da, huyu bwana nilikuwa namsumbua sana saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, kaniletee hichi, niletee hichi. Yaani kuna wakati anafanya si kwa sababu mihemuko ya mwili inahitaji hivyo. Kuna wakati anafanya tu tamaa yake tu ya kimwili kwamba anataka kukera, anataka kupima uwezo wako.
Yeye tena.
Ah, Swebe.
Kama mshua master, huyu ana ushua master wa kiwango gani?
Hebu sio kwenye roli. Gerard, endelea.
Wanawake kuna wakati anakusanifu tu.
Sawa, tumekusikia, tumekusikia.
Ndio.
Gerard, endelea.
Mbona una panic we dada?
Unaona Swebe? Kwa hiyo bwana Dina, kwa mfano mimi hapa ninavyoongea na nyinyi, mimi nina mtoto mdogo wa miezi 2.5.
Ya, kweli.
Yaani mimi naweza nikasema tangia mke wangu ananipa ripoti tuna ujauzito mpaka tunajifungua, yani hata ratiba zangu, hata marafiki zangu karibu kama Dina anaelewa zilibadilika.
Ndio.
Hatuonani kabisa.
Kwa sababu nilikuwa nahakikisha kuanzia ule ujauzito, ni kwa sababu mimi bahati nzuri kipindi changu kinaisha mapema.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo nilikuwa nahakikisha nitafanya yote kadri ya mapema iwezekanavyo, angalau niwe nyumbani mapema.
Mapema sana.
Sababu na yeye alikuwa anapata ruhusa maalum ya kurudi nyumbani mapema, sababu ilikuwa ni special case.
Yes.
Kwa hiyo saa 7 saa 8 lazima niwe nyumbani. Na hiyo ndio stoki tena.
Na hapo kwenye afya ya uzazi tayari umeshafuzu.
Kwa hiyo tukawa ni ule ujauzito kwanza. Na wanasema siku zote ujauzito mtoto na baba na mama mnaanzia mtoto akiwa tumboni.
Ile bond inatengenezwa hapo.
Kwa sababu wewe baba unaposhiriki unaambiwa kumbe yule mtoto naye anapata feelings zake.
Anapata hisia.
Kabisa. Kwa hiyo na hata akija kutoka hivi unashangaa mtoto anakuzoea bila kujua amekuzoea lini. Na ndicho kitu ambacho mimi na experience sasa hivi.
Sawa sawa.
Kwa mfano mimi jana nilichelewa kule nyumbani. Alafu mtoto alikuwa anazingua zingua. Yaani nilivyoingia tu nikamgusa hivi basi picha likachange.
Akabadilika.
Yaani tumecheza si mpaka karibia saa 6 usiku.
Du.
Wakati alikuwa anazingua. Kwa hivyo vitu vipo.
Kwa sababu umeitengeneza hiyo bond.
Sasa kuanzia mwanzo.
Yes.
Kwa hiyo mimi ile rasimu ya kusema ile sura inayosema kwamba kuangalia mwanamke katika hali ya uzazi, kushirikiana naye. Kitu kimwambia Swebe bana, wanawake mimi mke wangu bahati nzuri Mungu amjalia, ananyonyesha vizuri kweli kweli.
Yeah.
Maziwa ni mengi sana.
Yeah.
Swebe usipo push kunyonya kunyonyesha inachosha. Dina shahidi yangu inachosha.
Ndio.
Kwa hiyo usipomsukuma sukuma bwana, mnyonyeshe mnyonyeshe, chupa zitakuwa zinapangana.
Maziwa yamekwisha.
Lakini tunaambiwa kila wakati mama anyonyeshe. Kwa hiyo kwa sababu mama anachoka.
Ndio.
Kiukweli anachoka. Na nashukuru mfumo wa kwamba miezi 3 ni mzuri. Kwamba mapumziko mateni hata ikiwa 6 ni jambo jema kabisa.
Yeah, maternity leave. Yeah.
Ndio.
Kiukweli wanawake mwisho wa siku mtoto mama ndio bond ipo tight.
Yeah.
Kwa hiyo ile usipomsukuma amechoka. Usipo mara nyingine ukajitoa bwana, najua kachoka lakini unampelemba pelemba tu bwana, hebu mpe kidogo huyu kwanza. Inakwenda vizuri. Kwa hiyo kwanza kusukuma.
Shtua kidogo.
Usaidizi unamsaidia.
Lakini nimekimbilia huku, lakini Swebe jambo ambalo mimi nilikuwa sijawahi kulijua bwana ni kwenda clinic bwana.
Hilo tutalirudia hilo la kwenda kliniki.
Tamu sana hilo.
Swebe hajawahi kwenda.
Tamu kweli.
Uhondo.
Katika makuzi wakati nakuwa baba yangu alikuwa there's no way.
Yeah.
Yaani haiwezekani. Akafanya nini clinic? Tena msema vizuri sababu yeye mwenyewe alikuwa sekta ya afya.
Ni ngumu. Ndio, ndio.
Na mamangu sekta ya afya, lakini mzee clinic akanyagi. Si umeelewa point hiyo?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nikanawaza, naona wanaume clinic.
Mbona sijaviona mimi?
Eh bana, mimi naambia ukweli tena, kama kuna mwanamume ananisikiliza sasa hizi, hakuna kitu kizuri kama clinic.
Yeah.
Kwanza clinic unapata kujua wewe mwenyewe, sio kuambiwa na mwenzako. Kwa sababu unajua katika changamoto ya ujauzito mwanamke kuna vitu vingine anaweza akaminya kidogo.
Asikupe taarifa.
Wewe unahesabu mwezi wenzao wana.
Au akaconclude yeye mwenyewe. Unajua wanawake wanajijua miili yao. Kila mtu anajua mwili yake, wanawake wanajua zaidi kutokana na zile hali zao. Kwa hiyo kuna kingine akasema huyu daktari naye anakosea tu.
Ndio.
Pengine ni sababu ya hii. Lakini wewe mwenyewe ukifika pale kwa dokta ukasikia zile taarifa, mkifika home hamna atakayepindisha jambo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Hapo tayari unakuwa umeshiriki vizuri kwenye swala zima la kuhakikisha
Kikamilifu kabisa.
Yaani hiyo afya ya uzazi umeishiriki kikamilifu.
Maandalizi ya mtoto ajaye.
usikubali bwana, ngoja nikwambie, kama kweli unampenda mwanao, una hamu naye, unamtaka, usikubali kupitwa clinic.
Safi.
Ever.
Safi.
Baba na nusu, Gerard.
Baba na nusu.
Ever. Hata siku hii tena wewe ndio unakumbushia tarehe za clinic.
Safi. Safi. Hivi walizaa tarehe ngapi hivi?
Unajua clinic, unajua sasa watu clinic wanawaza zile mambo si. Tena mimi napenda hata kubeba handbag nitabeba.
Wababa wengi wanachukia lile handbag, lile begi lile kubeba la mama.
Unaona ile handbag lile. Hasa mwenzako kuna wengine najua ndio vile tena. Sasa kwa nini usimsaidie? Watu unakuta ngazi kuzipanda zile kwa tabu.
Ndiyo, ni kweli.
Wewe unakuwa na roho gani kabisa unaona hivi?
Haendi na tena
Usibebe ile handbag, yani wewe utakuwa mtu wa aina gani?
likija swala la kupima nakwambia ukipima wewe unatosha, majibu yako utakuja kuniambia.
Hawa huu ni hawa baba kiume.
Baba huyo nyumbani, uongo Gerard? Kwa sababu si wajawazito wanapimwa.
Kabisa. Alafu umeona?
Tena unatakiwa ende na baba.
Kabisa wewe na baba, kwa sababu hata vitu vingine, unajua kuna vitu vingine kwa sisi wanaume tunakaa barabarani kwenye baa mtu anapeana ushauri.
Mpimwe wote.
Katika hali ya ujauzito unaweza kuona pombe zako na unaweza kwenda karibu vitu vingine huko.
Ndio, ndio.
Hata hayo mengine utashauriwa vizuri.
Da.
Umenifahamu? Sio unakutana na mwenda wazimu kama nani DJ Koni atakuvuruga moto chini.
Yeah. Mmekaa.
Ujauzito kitu gani anajiendekeza huyo?
Umeona wewe bana unapeleka moto tu.
Kwani lazima muende wote? Mimi mke wangu simpeleke, anaenda mwenyewe.
Koni sitaki bana. Kwa hiyo umeona?
Anajiendekeza, peleka moto, lakini hospitali unaambiwa upelekeje?
Umeona sasa?
Bwana, tena hayo ujue yanakuwaga makubwa zaidi. Sasa mzee sasa hivi unafaidi bwana.
Muhimu.
Mama kwa hali ile yani mambo
Unaona ujinga huo? Umeona sio ujinga huo sasa?
mzee unatakata lazima. Kumbe wanatia ujinga, ule ni ujinga fulani hivi eh?
Bwana wewe, kwa sababu kila mwanamke mimba yake mara nyingine inakuja kwa staili tofauti.
Yeah.
Yes, kweli Gerald.
Kuna mwingine ukikurufisha kurufisha na choropoka chap.
Ni kweli, ni kweli.
Kweli kweli hilo nalo
Umeelewa kusema? Kuna mwingine atalala mlalo mmoja tu maisha miezi yote 9 mpaka mtoto atoke.
Ni kweli.
Sasa wewe vipi ukata vurugu zako?
Na uje kwenda kliniki utajuaje?
Umewahi utajuaje hayo?
Akikwambia utamwamini?
Na in fact ukienda clinic utajikuta wewe ndo unamguide. Kwa sababu kwanza kumbuka ujauzito inawapaga psychology tofauti.
Yeah, hilo kweli.
Anaweza ataka itaki kuleta tofauti. Akabishia. Sababu anachoka, yeye ndo anabeba ile ujauzito.
Kuna wakati hata
Kwa hiyo usipoelewa nini kinatokea, alaleje, asifanye hivi, asifanye hivi. Yeye kwa sababu anachoka na yeye binadamu. Anaweza atakaje kukuta na haribu ile kitu. Lakini wewe ukiwa makini unasema bwana mbona wewe una inua inua hizi ndoo za maji, unajua si haitakiwi wewe.
Acha hiyo. Ndio.
Mambo kama hayo na mengine mengi. Kwa hiyo kwenda kliniki na mwenzako ni jambo la msingi na la lazima.
Safi sana.
Yes, Gerald, kweli.
Muhimu sana.
Asante, umezingatia afya ya uzazi vizuri sana.
Swebe, umesikia?
Yeah.
Tena na hapo Swebe, wanaume wengi tuna sehemu nyingine. La tatu hilo.
La tatu?
Tujali kuhusu afya ya mambo mengine, magonjwa mengineyo yakiwemo ya COVID. Kwa mfano ile COVID ilivyokuja, mimi nilijikuta naji lockdown.
Mwenyewe.
I had to, sababu na mke na mtoto
Baba na nusu.
Na mtoto.
nyumbani ambao kila wakati nagusana gusana nao.
Ndio.
Kwa hiyo mimi Dina, wewe unajua, nikaji lockdown. Lakini kuna lile lingine katika kipindi hiki cha mwanamke anabeba ujauzito, kuna mambo mengine yanatokea.
Ndio, mengi.
Mwanamume usipokuwa makini unaweza jikuta unaweza kukatakata kona huku na kule.
Unaweza kuwa nyumbani upataki kwanza.
Nenda kapate taarifa vizuri.
Yeah.
Tunao wenzetu TACAIDS, tuko nao vizuri, wako kwenye tovuti yao na wamekuwa wakitoa maelekezo mbalimbali. Kaa na mwenzako mjadili kuhusu haya masuala, kwa sababu moja kati ya jambo jema la kheri la kwenda kliniki ni kwa mfano ni kupima HIV.
Yeah.
Ni kweli.
Yes.
Yeah.
Why not? Yaani wewe utakuwa ni mwenda wazimu, umetia mimba afu unaogopa kupima. Yaani wewe ni mwenda wazimu tena mwenda wazimu kweli.
Yaani
Wapo wanakuambia ukipima wewe inatosha.
kuna wengine wanasubiri vipimo vya mtoto atakayezaliwa.
Hakuna kitu kama hicho. Hilo lisikutishe. Kwa hiyo tuangaliane katika afya zote,
Kwa sababu hata
Yes, kweli.
ikiwemo COVID-19, HIV AIDS na kadhalika.
Yeah. Na magonjwa mengine.
Na tuendelee kupata taarifa kwingineko na kadhalika. Na nimefurahi kwamba tunao wenzetu wa Kondo humu ndani, tunasapotiana nao na sisi kwenye hili.
Ya, wapo.
Yeah.
Dume kondomu wapo vizuri.
tume
Unahakikisha baba uko nje kama unatoka toka, ndani wapo salama.
Naam, hizo ndio sura tatu ambazo nimezipenda sana. Naam.
Naomba nipigie mstari hapa kwenye swala la kliniki kwa wababa wengi, kwa sababu watu wengi wanapoteza vijana wengi sana kwa kutokuwa care hapa katika ile eneo la kliniki, kwa sababu mwanamke hatakiwi labda abebe vitu vizito, labda ndo anaita ile bed rest ile.
Wengine ikitokea.
Wengi inawatokea hivyo kwa mazingira tulionayo sasa hivi. Lakini wababa wengi kwa sababu kutokwenda kliniki, kutokufahamu mazingira ya yule mwenzie aliyokuwa nayo, matokeo yake wanapoteza viumbe.
Ninachokisema ni hicho sahihi kabisa.
wapoteza mtoto
Yeah.
Wewe mwenyewe unajua mwenzako kishalemewa, kazi ndogo ndogo nitafanya mimi sasa.
Sababu wewe unarudi una complain ugali.
Akasonge tena.
Akaanza kubeba masufuria, aanze pengine ilikuwa akachote maji, akafanya hivi.
akachote maji.
Sasa anataka kufanya usafi, akaanze kupanda kuning'inia huko, kutungua mapazia, sijui vitu gani, afu hali yake iko hivyo. Kuna wanawake wako hivyo katika huo wakati. Wanapambana akiwa mjamzito, bado shughuli nyingi ambazo alipaswa kusaidiwa na mwenzi wake, pengine kwa kujua yule mwenzi wake kwa kwenda naye clinic, lakini ndio hivyo.
Lakini
Mmechuna kina baba.
I say, hapa pazito kidogo.
la mwisho nilolipenda katika rasimu yetu ni ile sura inayosema kwamba Mshua Master ni lazima a protect, alinde watoto wake, familia yake.
Yeah.
Watoto wako utawalinda kwa gharama yoyote, kwa
Mkewe.
Yoyote.
nguvu zote, na utahangaika na kuhakikisha kila chochote unachokifanya ni kwa ajili ya familia yako.
Ndio.
Hilo la msingi.
Uhondo.
Mimi tu hapa namalizia na kuachia hii Swebe bwana.
Yeah.
Bwana Mshua Master tumekubaliana kwanza anaangalia afya, anakujali afya ya
Sawa, ili lipo limefika. Yes.
Afya ya
uzazi,
Ndio.
uzazi.
lakini Mshua Master anajali vile vile afya nyingine yote ile ikiwemo masuala ya HIV AIDS na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Lakini cha mwisho kikubwa kuliko vyote, Bwana Swebe, mimi naondoka na kuachia hili.
Yeah.
Bwana Mshua Master lazima amlinde mtoto na mtoto mwingine yoyote.
Yeah.
Awalinde watoto wake na watoto wengine wowote kwa faida na maendeleo ya taifa letu na kizazi kwa ujumla.
Na watu wengine wote. Yeah. Kwa ujumla. Sawa.
Kwa sababu bwana, Tukubaliane kimsingi kabisa. Haya yote na mengine, kama wewe ukianza kuwa makini, kuwa mfano, basi ni rahisi wewe kuambukiza na hata kusimamia unapoona sivyo ndivyo.
Kuambukiza ile athari inaendelea kwa vizazi vingine. Sawa sawa.
Kumlinda mtoto kunaanzia kwenye kila jambo. Mtoto anatakiwa kulindwa, Lina, uongo kweli?
True.
Mtoto lazima alindwe. Mtoto ni vulnerable. Yaani mtoto ni kiumbe ambacho hakina utetezi wowote.
Ni kweli.
Si cha kuhukumiwa, wala si cha kukitupa, wala cha kusema haki ni usu. Anza kuwalinda wa kwako. Sababu ukiwalinda wa kwako unatengeneza mazingira ya watoto kwa watoto wazuri, watoto bora,
Yes.
Yeah,
Yeah.
kizazi bora.
wataigwa watoto wako na watoto wengine.
Basi haya ni machache ambayo nilikuwa na hamu ya kushare na wenzangu wa kwenye uhondo hapa leo.
Hando.
Shukrani sana.
Safia, tuko vizuri?
Gerard, wewe ni baba na nusu. Yaani Gerard.
Bwana Gerard.
Basi Safia bwana, mimi naomba nikwambie bwana, natamani kama mwezi wa Ramadhani urudi tena bwana, kipindi chetu nilikuwa nakifuatilia, ilikuwa kizuri sana kile.
Kipindi kitarudi na kitakuwa kwa wiki mara moja inshallah.
Bwana, nitafurahi sana bwana. Ulifanya vizuri sana.
Yes, kitarudi.
Kweli safari ulifanya vizuri sana.
Asante, asante.
Mimi nashukuru bwana. Lakini babake nani, baba bora?
Asante. Ah, yule hajafika huko.
Mshua master yule.
Babake Ruksana.
Ruksana.
Ah, wapi?
Acha maneno ya roho mbaya. Wewe yule baba wa watu anajituma, anafanya nini?
Kuna kitu nitaka nikuongezee
Sipendi mimi hiyo.
Ndio Dina.
wakati unasema afya ya mtoto. Yaani ukiacha vitu vyote, baba Mshua Master anasimamia afya na ustawi wa watoto. Unajua sasa hivi kumekuwa na lile chimbuko la unyanyaswaji wa kijinsia wa watoto ni mkubwa sana.
Sana. Sana.
Sasa hivi umekuwa sana.
Yep.
Na hiyo sehemu ni ambayo tunapaswa pia kina baba
Sana.
Kuiangalia.
Kuiangalia.
muiangalie sana hiyo.
Sawa.
Kwa mfano Dina, mimi mpaka sasa nagombana na wenzangu. Nasema hapa naona nisikiliza, ambao tutafanya nao kipindi. Ukifika muda wa kusoma magazeti, mara nyingine watu wengine wanachoshwa kusoma zile habari za unyanyasaji wa watoto na wanawake. Lakini mimi sina cha kuzisoma. Ni lazima nikutane na habari ambayo inazungumzia mtoto kanyanyaswa, mwanamke kanyanyaswa kingono kwa hali, usiogope. Ielezee ule udhalili, usiole. Unajua kuna wengine tunadhani kuelezea mtoto kanyanyaswa kingono miaka 3 na nini, kukaa kimya ndio kuzidi kulea tatizo lile.
Ni tatizo zaidi. Yeah.
Yaani liseme, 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 tena uliseme na kulikemea kila wakati. Kwa hiyo mimi kwenye nafasi yangu, mfano kama hapa asubuhi, iwe ni kwenye magazeti, hata kabla magazeti, kwenye habari nyingine zozote, ikifika habari lazima tuzifungue, tuzijadili na tuonyeshe kwamba tumechukizwa na tufurahii na tufagilie.
Ukikutana nayo.
Yeah.
Lazima tu protect watoto.
Yes.
Lazima tulinde watoto wetu.
Safi sana.
Ndio kizazi, ndio kizazi chenyewe hicho.
Ni kweli.
Ni hayo tu jamani.
Sawa Mshua Master.